Tunazidi kusonga mbele na sasa tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo Rais John Magufuli amemteua Dr. Samuel Nyantahe kuwa mwenyekiti wa bodi ya shirika la maendeleo la taifa NDC. Taarifa ya katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi inasema uteuzi huo umeanza tarehe 20 Julai mwaka huu.
Kabla ya uteuzi huo, Dr. Samuel Nyantahe alikuwa mwenyekiti wa shirikisho la wenye viwanda nchini CTI, na Dr. Nyantahe anachukua nafasi iliyowachwa wazi na Dr. Crescent Mzindakaya ambaye amejiuzulu wadhifa huo.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa George Mbijima amewashauri Watanzania kuendelea kuwaenzi mashujaa waliojitolea kwa hali na mali kwa kutumia taaluma na ujuzi waliokuwa nao kwa ajili ya maslahi ya taifa.
Kiongozi huyo wa mbio za Mwenge wa Uhuru ameyasema hayo wilayani Karagwe mkoani Kagera wakati wa Mwenge wa Uhuru ulipotembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa makumbusho ya Obadia Rugimbana ambaye alikuwa kamishina wa kwanza wa jeshi la magereza nchini. Tuungane na mwandishi wetu Charles Mwebea kwa taarifa kamili kutoka Kagera.
Baadhi ya picha za kamishna wa kwanza wa jeshi la magereza nchini hayati Obadia Rugimbana, ambaye anaelezwa kuwa mtu aliyeweza kubadili taswira ya jeshi la magereza nchini kutoka katika mfumo wa kikoloni na kuwa jeshi la mafunzo na uzalishaji. Mbio za Mwenge wa Uhuru katika siku rasmi ya kuwaenzi mashujaa zikapiga hodi katika makumbusho haya yanayomilikiwa na jeshi la magereza kumwenzi shujaa huyo ambaye aliweza kuanzisha viwanda 52 vya jeshi hilo, mashamba ya jeshi la magereza katika mikoa yote nchini, ranchi na vyuo vya ufundi 12, shule za msingi 9, lakini pia akiwa ni muasisi wa zao la zabibu mkoani Dodoma, ambapo alifanikiwa kujenga kiwanda cha kwanza cha mvinyo cha Dowiko.
Kutokana na uamuzi wa taifa wa kumwenzi kiongozi huyu na mzalendo mwana wa Karagwe, jeshi la magereza, familia na serikali walibuni wazo la kuweka alama ya utambulisho kwa kiongozi huyu kwa kujenga makumbusho yatakayohifadhi kumbukumbu zote zinazomhusu, nyaraka mbalimbali, vitabu vinavyomtaja au kumwandika na historia ya chimbuko lake, familia yake na Karagwe kwa ujumla. Lengo ni kuwezesha makumbusho haya kuwa maktaba ya kudumu kwa vizazi vya sasa na vijavyo, kielimu, kiuongozi, kiutamaduni na uzalendo kwa taifa.
Kiongozi wa mbio za Mwenge George Mbijima pamoja na mkuu wa wilaya ya Karagwe Godfrey Mheluka wanawataka Watanzania kuendelea kuwaenzi mashujaa waliojitolea kwa ajili ya wengine kama ilivyokuwa kwa hayati Obadia Rugimbana.
Viongozi hawa walikuwa na dhamira ya dhati kuijenga nchi yetu, kwa sababu uchumi wa nchi lazima utajengwa kwa viwanda, utajengwa kwa mashamba makubwa, na ndio maana walianzisha. Kwa na sisi ili tuendelee kuwaenzi kwa ukweli.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa jeshi la magereza. Nimekuja mwenyewe zaidi ya mara mbili hapa, ninajionea kwa kazi kubwa mnayoifanya. Endeleeni kufanya hivyo kwa faida ya taifa hili ili vizazi vijavyo viweze kuyaona makumbusho haya.
Mzee Kaitaba ambaye ni mwanaukoo wa Rugimbana anaelezea ajali iliyosababisha shujaa huyo kupoteza maisha mnamo mwaka 1971 katika kijiji cha Lugoba mkoani Pwani.
Wakati marehemu Obadia anafariki, huyu kijana alikuwa na miaka 2 na walikuwa wote kwenye gari, yeye marehemu Obadia, mke wake Catherine na Jordan ambaye sasa hivi ndiye mkuu wa mkoa wa Dodoma.
Charles Mubea, TBC, Karagwe, Kagera.